Saidia kunilipa sababu imeangukaga kila siku na watoto huku barabarani.
Maafisa wa polisi pamoja na maafisa wa mamlaka ya kupambana na unywaji pombe na dawa za kulevya NACADA wamewatia mbaroni washukiwa watatu nyumbani kwao katika eneo la Malinya, kaunti ya Kakamega kwa madai ya kujihusisha na utengenezaji wa pombe haramu. Maafisa hao vilevile walinasa kilo 400 za sukari, sufuria na vifaa vingine ambavyo huwa hutumika kutengeneza pombe, wakiwaonya wakazi dhidi ya kujihusisha na biashara hiyo haramu. Wakizungumza katika kituo cha polisi cha Kakamega, maafisa hao wanasema wanafanya juhudi ili kukomesha biashara hiyo ambayo mara nyingi hufanywa nyakati za usiku.
Alafu ndio.
We are here in Kakamega following a complaint from members of the public of some establishment or an homesteads conducting illicit brew activities. So today at around 5:30, we visited Malinya, that is in Kakamega South, and we raided two homesteads whereby we found some activities of illicit brew manufacturing ongoing. And in the process, we were able to arrest three people within those two homesteads. So according to the intelligence on the ground we received is that the manufacturing had been conducted at around midnight, and the chang'aa produced had been transported over the night. So it was unfortunate, but we are on the radar to ensure we'll have to net the activities. So you see the public are consuming products which are not checked on hygienic basis. So the enforcement activities will continue as we have planned within the nation of Kenya to deter any issues of illicit brew in future.
Tukiwa bado maeneo ya Kakamega, wakazi